Kadib kulan ay kula qaadatay magaalada Mombasa haweeneyda senatarada ka ah ismaamul goboleedka Mombasa ee lasoo magacaabo ee xisbiga talada dalka haya ee UDA ee isbahaysiga Kenya Kwanza, Marwo Miraaj Cabdalla ayaa waxa ay sheegtay inay aada u soo dhaweyneyso wadaxaajoodka haatan u socdo isbahaysiga ay ka tirsan tahay ee Kenya Kwanza iyo isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja, iyadoona sheegtay in dadweynaha Kenyaanka ay u baahan yihiin nabadgelyo iyo horumarkooda in laga shaqeeyo.
Na wapongeza wale kina mama na kina baba ambao wanakaa kwenye ile bipartisan talks kuweza kuwa na hikma ya hali ya juu, kwa sababu hapa hatutaki kuona ni nani ana nguvu kumshinda nani. Hapa tunataka kuona malengo ya mwananchi wa Kenya yameafikiwa. Tunataka kuona uchumi wa Kenya umeboreka. Tunataka kuona mwanamke wa kule chini akitoka juu kuja chini, na sisi tunatimiza ahadi zetu. Na katika ahadi nyingi ambazo tuliziweka kama wanajeshi wa Kenya Kwanza, tulipokuwa tukizunguka, tulisema tutamwezesha yule hasla wa chini ili na yeye aweze kukaa meza moja na watu wengine, kwa sababu hakuna dignity kwenye umaskini.
Hadalkeeda ayada si wata ayaa waxa ay sheegtay Miraaj Cabdalla, haweeneydan senatarka ee kasoo jeeda xisbiga UDA islamarkaana matasha ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxa ay sheegtay in dowlad kasta ay u baahan tahay mucaarad quman, islamarkaana waxyaabaha ay dowladdu ay qalado iyo waxyaabaha ay saxaan kula xisaabtamaa.
Kauli yangu mbiu ni kuweza kumshukuru Rais William Samoei Ruto kwa sababu na kwa ajili ya kwamba jumla ya kuwa alizunguka akaomba kura, akapelekwa kotini na kuweza kushinda kesi, ameweza kupeana fursa kwa upinzani ili watu wazungumze kwa ajili ya amani ya taifa la Kenya. Na pia bila kukosa kumpongeza Raila Amolo Odinga kwa kuweza kuitikia mwito wa rais wetu, kwa sababu hapa nchi ilipofika ni mahali ambako kunahitaji hekima na busara ya hali ya juu, sio nguvu ya nani ni mjuaji wa kusema ama ni nani mwenye nguvu ya kusema. Na wapongeza hawa vinara wote wawili, kiongozi wangu wa serikali na kiongozi wa upinzani, kwa kuweza kujua ya kwamba sisi kama taifa, ili kuafiki malengo ya taifa letu, ni lazima tuwe na amani na tuheshimiane vile katiba inavyosema. Sisi watu wa Kenya Kwanza hatuna tatizo na Raila Amolo Odinga kutuweka katika checks and balances, kwa sababu bila upinzani mimi nahisi ya kwamba hata rais wangu hataweza kuwafikia yale malengo ambayo alikuwa nayo. Mwananchi ni lazima awe na sauti, mwananchi ni lazima awe na jicho, na jicho la mwananchi kila siku tumejua huwa ni upinzani, kuweza kuhakikisha ya kwamba zile ahadi ambazo wale wako kwenye serikali waliweza kuzisema wanazitimiza.
Ugu dambeynta intaas waxay ku dartay in ismaamul goboleedka Mombasa iyo guud ahaanba gobolkan xeebta uu yahay gobol dalxiis, islamarkaana loo baahan yahay in diyaaradaha duulimaadka ee caalamiga ay si toos ay uga soo degaan magaaladani Mombasa si dhaqaalaha gobolkan uu xoogeysto, iyadoona sheegtay in taasi ay ka qayb qaadan doonto horumarka iyo weliba sidoo kale kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Pwani, sisi tunategemea uchumi wa utalii. Kama mumekuwa makini kunifuatilia kule bunge, nimeomba ndege zote ziweze kuruhusiwa kutua katika kiwanja cha Moi International Airport, ili kwa ajili hata wale wawekezaji wanaokuja kule Dongo Kundu wasiweze kusumbuliwa kushuka Nairobi kisha ndio waje Mombasa. Mombasa na Pwani kwa ujumla ina uchumi mwingi, ina rasilimali nyingi, ina potential ya kusaidia katika GDP ya taifa la Kenya. Kwa hayo mengi, ningeomba tuhubiri amani sisi kama viongozi, tuhubiri amani sisi kama wananchi, tuhubiri amani kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.